Kwa majina naitwa Julieth Venant Lushori, ni wakili na ni makamu mwenyekiti wa makampuni ya ulinzi Tanzania. Lengo la kufika Geita ilikuwa ni kufanya kikao na wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi Tanzania kuweza kujua mrejesho wa mambo mbalimbali ambayo tulipeana. Kufika hapa Geita, jambo la pili ilikuwa ni kukutana na wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi Geita, Katoro na viunga vyake, kuweza kuagiza makampuni ya ulinzi na makampuni ya ulinzi Tanzania waweze kuripoti viashiria vyovyote vya amani, wawatreni walinzi kwa sababu ndio wako karibu na wananchi, waweze kujua viashiria vyovyote kwa sababu wanaoripoti ni wananchi na wao wako karibu na watu, kwa waweze kuripoti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Na jambo lingine, ushirikiano kati ya jeshi la polisi na makampuni ya ulinzi. Ushirikiano, lazima tushirikiane na lazima tuweze kudumisha amani kwa pamoja, kwa sababu jeshi la polisi likishirikiana na makampuni ya ulinzi Tanzania ndio amani yetu inaendelea kudumu, na namna hiyo tunaendelea kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Kwa hiyo ninaendelea kuwasisitiza makampuni ya ulinzi yote Tanzania walipo waweze kuwasiliana na walinzi wao ili waweze walinzi kuripoti viashiria vya uvunjifu wa amani. Tukumbuke sisi ni walinzi na tuko chini ya kibali cha IGP, hivyo inatulazimu kuweza kushirikiana kikamilifu na kuripoti, hivyo tuendelee kuwa na amani. Jambo lingine ambalo naweza nikasisitiza kama makamu mwenyekiti wa makampuni ya ulinzi Tanzania, hasa kwa vijana, naomba vijana wote Tanzania, vijana Gen Z, msikubali kutumika kipindi hiki cha uchaguzi kuvunja amani. Fanyeni kazi zenu, tafuta kitu cha kufanya, tafuta jambo litakalo kufanya ukawa bize. Usikae kwenye mtandao unatukana ama unatuma vitu visivyohitajika. Amani ikiwepo ni ya mimi na wewe na kila mtu. Amani ikipotea hakuna mtu ataweza hata kupata sehemu ya kula chakula. Kwa hiyo nawasihi vijana mkafanye kazi kwa bidii, na kazi sio mpaka uajiriwe ofisini, tafuta kufanya kazi, usitumike hovyo. Na hiyo ndiyo rai kwa vijana.
Kwa majina naitwa Mr. Wilbard Gaspari Bazungumuka, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ngurumo Security Service Company Limited na ni mwenyekiti umoja wa makampuni binafsi ya ulinzi wilaya ya Geita na makamu mwenyekiti umoja wa makampuni binafsi ya ulinzi UKUTA mkoa wa Geita. Lengo ni kuendelea kukumbushana na kujua pengine changamoto zinazoweza kuwa zinajitokeza, kwa sababu makampuni ya ulinzi zipo changamoto nyingi ambazo huwa zinajitokeza. Kwa hiyo huwa tunakutana kwa ajili ya kuona namna gani tuweze kutatua changamoto hizo. Tumezungumzia mambo mengi yakiwemo yale ya kulipa wafanyakazi mishahara midogo, kuajiri wazee na maaskari wasiokuwa na sifa za kufanya shughuli za ulinzi, lakini kufanya shughuli za ulinzi kwa gharama ndogo, kitu ambacho kinapelekea kulipa mishahara midogo na kutofuata matakwa ya kisheria. Tumekubaliana kuunda kamati itakayoshughulika na mambo yanayohusu wale wanaochukua bei ndogo, kazi kwa bei ndogo. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo kwamba tutaunda kamati ndogo. Hatujaweka faini, isipokuwa sasa tutawasiliana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi ili kuwachukulia hatua, ikiwa ni pamoja na kuleta wale wanaohusika na masuala ya NSSF na vyombo vingine, kwa sababu wale wanaolipa mishahara midogo maana yake ni kwamba hawafuati matakwa ya kisheria.
Kuchukua lindo kwa bei nafuu inatuathiri kwa kukosa kwanza malipo mazuri ya mfanyakazi kama askari tuliyemwajiri, lakini tulishaweka mikakati, tuliweka mikakati mzuri maximum wafanyabiashara, mara tunalinda wajasiriamali wengine wadogo, tukakubaliana angalau kabla ya bei kupanda sana tuanzie mlinzi mmoja tu wa kawaida ambaye sio wa silaha 200,000, lakini tukaweka vizuri kwamba yeyote atakaye kutwa anachukua bei ndogo tumwajibishe, na tukaweka faini kabisa. Faini ukichukua lindo la mtu kwa sababu umeshusha bei, faini shilingi 500,000. Hivyo hivyo na kunyang'anya lindo lile, tukawapa viongozi wetu Wa UKUTA, mwenyekiti, katibu na kamati yake. Hivyo nadhani tunaendelea vizuri. Anayefanya hivyo lazima viongozi kumfuatilia. Hivyo leo ndo tumekubaliana iundwe kamati inayofuatilia ni nani anachukua malindo ya bei ndogo, kusudi wamfuatilie, wamwajibishe. Na tumeomba kwamba hili tulifuatilie sisi wenyewe, uongozi wa mkoa na wilaya ushughulikie swala hilo.